Ni hafla ya ufunguzi wa maabara ya shule ya sekondari ya chini katika shule ya msingi ya Kiserian ambapo waziri wa barabara na usafiri Kipchumba Murkomen alifungua rasmi. Waziri Murkomen wakati wa hafla hiyo amedai kwamba serikali inazingatia kwanza shule ambazo kuna watoto wengi zaidi.
Lazima izingatie zaidi wale ambao ni wengi katika taifa letu, ambao ni watoto wetu. Hawa ni nguzo ya taifa. Hawa lazima wapate msingi bora, si ya kimasomo peke yake, lakini pia wapate msingi bora ya tabia.
Murkomen vile vile amedai mazingira ambayo wanafunzi wanamoishi panafaa kuwa sehemu pa kuwakuza kwa maisha ijayo.
Mazingira ambayo wanafanyia masomo, ambao wanaishi, ambao wanakuwa, lazima ikuwe ni ile ambayo itawafanya wakuwe wanafunzi ama viongozi wa baadaye ambao wamehitimu.
Waziri huyo amehimiza wanafunzi kwamba shule ni eneo ambalo wanafunzi wanafunzwa na kuelekezwa.
Shule ni mahali ambapo unajifunza kuishi na watu. Shule ni mahali ambapo tunakuza talanta yako. Sio mahali hatupite mtihani peke yake. That's why competence based curriculum CBC inazingatia sio tu masomo ya kuandika na kusoma, lakini pia jinsi ambavyo unaweza kutumia your own talents. Wale wanaweza kukimbia wakimbie, wale wanaweza kuimba wanaimba, wale wanaweza kuchora wanachora.
Mamlaka ya bandari ya Kenya ilitoa takriban shilingi milioni 2.5 ya ujenzi wa maabara hiyo.
Nataka niwajibu leo kwamba hiyo laboratory haingesimama hapo kama sio Waziri Onesimus Kipchumba Murkomen. Pesa ambaye imetumika kuanzia chini kufika mpaka mahali imefika mpaka kukamilika ni pesa ya Kenya Ports Authority ambaye ni shirika ya transport imesimamiwa na Waziri Kipchumba Murkomen. Zile ushuru wanaokota wamefanya kitu inaitwa corporate social responsibility na wakaiweka kwa shule ya Kiserian Primary.
Mmepewa kutoka wizara yangu, kwa hiyo KPA mmepewa milioni 2.5, 2.5 million ambayo ilijenga hiyo laboratory. Na hiyo ni uongozi. Uongozi inahitaji mtu ambaye anatafuta njia halali, anang'ang'ana kutafutia nyinyi.
Kutoka eneo hili la Kiserian, jina langu ni Kevin Keitany.
Yaani mmekuwa kijana kabisa kama haraka haraka.
Hapana, hapana, hapana.